Kwa sababu ile maneno yote rais amesema Kenya, kila mtu anajua ni uongo. Umesikia juzi anasema ati atafanya Kenya ikuwe ati kama Singapore. Sasa Wakenya wanacheka. Hii mtu within 3 years ameharibu Kenya, imeisha. Amekuja alikuta masomo tuliletewa na Mwai Kibaki, ameharibu. January hii watoto ya secondary wataanza kulipa school fees. Secondary school education ililetwa na Uhuru Kenyatta, ameharibu. Primary education tuliletewa na mzee wetu Mwai Kibaki. Hiyo pesa hakuna ya capitation. Hiyo pesa ndiyo anapatia Kindiki kuzunguka kuhonga watu. Mambo ya Linda Mama ililetwa na Uhuru Kenyatta. Akina mama hapa wakienda kujisaidia wapate mtoto hawapati usaidizi. Biashara ameharibu, mambo ya muguka ameharibu, mambo ya miraa ameharibu, mambo ya maembe ameharibu. Within 3 years ameharibu Kenya. Sasa naambia Wakenya ati apewe nafasi, ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Huyu Ruto mkimpatia nafasi nyingine, hii Kenya itakuwa kama Somalia. Labda hii S aliona kama ni Singapore lakini ni Somalia. Unasikia? Sasa hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara. Uliona madarasa kwake ni aibu. Hajafanya huko kwake, lazima uende na helicopter. Huwezi fika kwake, hakuna barabara. Na amekuwa senator mwaka 10, amekuwa waziri mwaka 2, amekuwa deputy president ya kuwekelewa kwa sababu hakuna mtu alimpigia kura mwaka moja, 13 years hakuna kitu amefanya.